Mchezo wa dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya wananchi Yanga, tumekutana na mwanachama hapa wa wekundu wa Msimbazi MZEE MUCHACHO. Tunazungumza kwa yale ambayo yanayoenda kujiri. Yeye jicho lake la tatu anauona vipi mchezo wa dabi? Tuko naye hapa. Mzee wangu, habari za mchana?
Salama tu bwana.
Kuelekea mchezo wa dabi Simba dhidi ya Yanga, wewe kwa jicho lako ni mchezo utakuwa ni wa aina gani?
Mara kwa mara mchezo wa dabi kati ya Simba na Yanga, kuna wakati unakuwa ni mchezo unakuwa ni fair player, lakini kuna wakati mchezo unakuwa na wanakamiana, umeona bwana. Na mara kwa mara vile vile mchezo unakuwa saa ingine wanapokamiana mchezo unakuwa sio mzuri. Kila mtu kwa upande wake anataka ashinde. Simba anataka washinde na Yanga anataka ashinde. Yanga kwa wao ni muhimu kwa kupata pointi tatu kuendeleza kwamba wanahakikisha kwamba wao washachukua ubingwa. Na sisi Simba tunazihitaji pointi tatu kwa maana kuzipata kwamba na sisi tunapunguza zile gap zile kati ya Simba, pointi ya Simba na Yanga. Umeona bwana. Na sisi vile vile kwamba michezo miwili ya nyuma ya dabi tuliweza kutoka draw, umeona bwana, kati ya sisi na mtani, na baadaye katika ngao ya hisani mechi mbili wametufunga, kwenye FA vile vile wametufunga. Sasa sisi kwa kweli wakitufunga hii tena hiyo, wakitufunga mara nne, umeona bwana, itakuwa haina ile ladha yenyewe ya ule mpira, itakuwa hamna, kwamba sisi wenyewe tunakwenda kupambana na mchezo ni wetu sisi. Wa kwanza alikuwa wa Yanga, hii mechi yetu sisi Simba, umeona bwana. Lakini mpira huwezi kuutilia guarantee. Mpira una mambo matatu: kushinda, kufungwa, kutoa. Umeona bwana, siwezi kusema moja kwa moja kwamba tunajigamba kwamba tutashinda. Haya magam wanapofanya wanachama na wapenzi, kila mtu anajigamba kwamba mimi nitashinda, mimi nitashinda, mimi nitashinda. Hii ndio inaleta hamasa kwenye mchezo wetu wa dabi kati ya Simba na Yanga.
Unavyoona tu kikosi chako cha Simba kwa hivi sasa, ubora wake ambao umewaonesha michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ligi ya Tanzania na kombe la FA, unaona kabisa inaenda kupata matokeo siku hiyo ya tarehe 16, ingawa ni mchezo mgumu.
Mimi sina wasiwasi na timu yangu, angalau na mapungufu pungufu, umeona bwana. Lakini nimeshakwambia dabi inakuwa kwamba kila mchezaji anataka naye apate sifa, na sasa hivi tuna mchezaji wetu mmoja yule wa mbele, umeona bwana, striker Baleke amekuwa ni mchezaji ni hatari, umeona bwana. Sasa tunachokiomba vile vile mechi yetu sisi na mtani tuwe fair player, umeona bwana, kwa sababu sisi wenyewe tunawakilisha kombe la Afrika na wao mtani anawakilisha kombe la shirikisho. Ikiwa watachezeana mchezo mbaya na kuumizana, uko mbele ya safari tuna mashindano makubwa. Umeona, hiki kitu kwanza naambia kabisa kwamba tucheze mpira fair play. Kufungwa mtu ndio mchezo. Umeona, katika huwezi kukataa na usikubali kushindwa, wewe sio mshindani. Umeona bwana, lazima vitu hivi tukubaliane navyo. Matokeo yoyote yatatokea, akishinda Simba, akishinda Yanga, tukitoka draw ndio maana yake ndio kimpira sasa.
Baada ya hapo umemtaja mshambuliaji wenu Jean Otto Baleke. Baleke sasa hivi amekuwa mwiba kwenye ligi yetu ya Tanzania, kombe la Azam Sports Federation pamoja na ligi kuu pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wewe tu binafsi unajisikiaje kwa ubora ambao hivi sasa Baleke anauonesha kwenye kikosi cha Simba?
Mimi nasikia raha sana. Umeona kama jana nimeona mechi ile jana, mimi nilikuwa safarini nimerudi nikamsikuta dakika 10 za mwisho. Umeona, mimi nilisikia raha sana tena jinsi yale magoli yanapofunga. Ni mshambuliaji hata, lakini mimi nasema kwenye mechi ya dabi yule kijana watamkamia sana. Umeona, kama Mayele. Simba wanamwona wakicheza kati ya mechi ya Simba na Yanga, mwana watu wanakuwa hawampi nafasi Mayele. Ukimpa nafasi Mayele ujue kashakuumiza. Na wao Yanga vile vile wakimpa nafasi yule Baleke mwa bwana, ujue atawaumiza tu.
Wewe unavyomuona Baleke na Mayele, unadhani utofauti wao uko vipi? Nani hapa bora zaidi? Maana Baleke ni kijana mdogo, umri wake ni mdogo, na isitoshe ana utofauti fulani hivi tofauti na Mayele. Na ukimwangalia Mayele ana utofauti fulani hivi dhidi ya Baleke. Kwa upande wako wewe, kilio chenu cha mashabiki wa Simba kwamba muda mrefu mlikuwa mnamhitaji forward au mshambuliaji, baada ya kuja Baleke, kilio tena basi kumlilia mshambuliaji Simba?
Kilio bado kabisa. Kwamba leo hata mama Baleke ni mzuri, lakini anataka apate mwenzake wa kumsaidia pale. Umeona? Na vile vile mwake mimi siwezi kusema kwamba Baleke ni mzuri, umeona, na Mayele naye ana uzuri wake vile vile. Ukweli ni wachezaji wote wazuri, wanajituma. Mwa wachezaji wetu wa hapa saa nyingine mtu lazima useme kweli, wanatuangusha wachezaji wetu wazao, hawajitumi. Umeona bwana, kama wachezaji wetu hao tunawachukua kutoka nje Kongo, tunachukua kutoka Afrika Magharibi. Wachezaji wanajua hii ndio kazi yao, wanajituma kupita kiasi. Umeona bwana, na ndio mchezaji ukishanunuliwa kwa pesa nyingi, lazima uoneshe na kwamba mimi ni bora zaidi na huyu. Basi itapokuwa ndio mara kwa mara Mayele ni mzuri na Baleke naye ni mzuri. Sasa tutaona siku ya tarehe 16 nani zaidi, Simba zaidi ama Yanga zaidi?
Nini cha kujifunza hapa? Nini wachezaji wa Tanzania wazao wana kipi cha kujifunza hapa kuona Mayele na Baleke?
Ndio lazima wajifunze, lazima sasa hivi. Zamani wazao walikuwa ni wachezaji bora, wanachukua kiatu, ni wafungaji bora, lakini kipindi hiki ya miaka mitatu minne sasa hivi mwana wachezaji wengi wanachukua kila kiatu ni wachezaji wa nini wa nje. Angalau mwaka jana kama sikosea alichukua mchezaji mmoja wa mwenzao, lakini sasa hivi angalia rekodi, nani ana magoli mengi, wachezaji wetu wazao ama wachezaji wa nje? Maana wachezaji wa nje ndio wanaongoza kwa kufunga magoli.
Baada ya hapo Simba inaenda kucheza na Wydad Casablanca, Waarabu hao. Neno lako moja, Simba hii tunavyoiona itaweza kweli kupambana na huyu Giant kutoka pale nchini Morocco?
Mimi nasema mimi si mnafiki. Ya kila siku nazungumza kwenye mitandao. Umeona bwana, wale jamaa ni wazuri, umeona, kupita sisi, na sisi nao ni wazuri. Wale jamaa kimpira Morocco sasa hivi wako juu sana, kuanzia vilabu vyao mpaka timu yao taifa. Umeona bwana, sisi tunakwenda kupambana hapa siku hiyo katika Mkapa. Umeona bwana, angalau kama tutapata ushindi, umeona, ni sifa kwa nchi yetu ya Tanzania na sifa kwa klabu yetu ya Simba. Lakini kama tukifungwa, tuseme mfano tumefungwa, tusifungwe basi magoli mengi. Umeona bwana, hata tukifungwa moja, mawili, umeona bwana, 2-3, 2-1, ni kimpira. Yasivuke tena yakavuka kama kufungwa kwa Manchester Liverpool goli 7. Umeona bwana.
Kwa hiyo wewe hii unavyoiona, hauna matumaini labda huenda labda likatokea kudra za Mungu kushinda?
Hiyo ndio hapo umeniuliza swala zuri sana tena sana. Kwanza mpira una bahati. Lakini kwa hiyo mechi tunakwenda kupambana wale nani hawa Wydad hao, mimi nasema pale tumwachie Mwenyezi Mungu sasa.
Wydad.
Kwa kudra zake zitazopita kama tumeshinda, lakini naambia wanachama na wapenzi walipopo wa Simba wasikate tamaa. Mpira una vitu vitatu: kushinda, kufungwa, kudraw. Waje kwa wingi, tujaze uwanja tarehe 16 ni mechi yetu ya kati ya mtani mwa bwana. Na naomba hiyo mechi ya nje hiyo tutacheza klabu bingwa Afrika, tujitokeze kwa wingi mwana, kwani wao na miguu mingapi wanacheza? Si miwili. Na sisi wachezaji wetu wa miguu mingapi? Si miwili. Matokeo yake tutaonekana nani katika dakika 90, nani hasa anatoa kifua mbele.
Tuione Simba kwamba baada ya kucheza na Yanga inaenda kucheza na Wydad Casablanca. Kwa safu tu ya ushambuliaji kule mbele tunamwona Moses Phiri, tunamwona Gianni Otto Baleke. Hii ni klabu ambayo hawa ni washambuliaji ambao unaona kabisa wataenda kukupa matunda siku za hivi karibuni huko mbele.
Mimi nasema hivi, nachokiomba mimi kwa wachezaji wangu, wajitume tu. Umeona bwana, wajitume sana tena sana. Umeona bwana, ushindi utapatikana wakijituma. Umeona, Mwanao kule mbele kama ulivyonitajia wachezaji wa mbele, na tunaye katikati anachezesha mwana bwana huyu nani Chama. Mwana, mambo yatakuwa mazuri, na beki za nyuma wasifanye ile masiara masiara, ule mpira kurudishana rudishana nyuma, na ile timu tunacheza nazo zote kubwa. Mwana, hata Yanga tunacheza nao ni wazuri. Mwana, ile timu tunacheza nao Morocco ni wazuri, lakini sasa ile mipira kurudishana rudishana nyuma sasa hivi inapitwa na wakati. Mwana, mara wanaweza kufanya mistake goalkeeper wakapata chance wakafunga. Wale jamaa wazuri wale Morocco wana wingi zao, mimi nishaona mechi zao, wana wingi zao 7 11, wanakimbiza ile mbaya kama charani.
Baada ya hapo mtani wenu naye pia yupo kwenye kombe la shirikisho, anaenda kucheza na Rivers United. Wewe unavyoona tu mtani wako ana nafasi kweli ya kusonga mbele katika hatua hii ya michuano ya shirikisho Afrika?
Kwa nini asiwe na nafasi ya kusonga mbele? Yanga bwana wamebadilika. Mimi nasema kweli, Yanga ni wazuri. Mwana wachezaji wao wanajituma. Mwana kufungwa katika mpira ni matokeo. Mwana unaweza kuwa katika mashindano magombania kikombe, mnagombania kikombe timu 40, timu 60, lakini mshindi wakati wa mwisho apatikana mshindi mmoja tu. Mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Basi. Lakini sasa utasema kwa nini Yanga wasijitume? Wao Simba, Yanga wasifanye kujiingia kwamba tunacheza hapa nyumbani, kujiamini. Ile kujiamini kwa vilabu vyetu ndio mara kwa mara zinatuumiza.
Wewe unavyoona kikosi cha Simba na cha Yanga, unadhani Yanga wamewapita eneo gani au wamewazidi eneo gani?
Yanga mimi nimekuambia ni mwaka huu Yanga timu yao ni nzuri. Kwa wachezaji walisajili ni wazuri. Mwana kufungwa ndio mpira. Mwana ni watu usiwezi kwamba wewe ukashinda mechi zote kwamba usifungwe. Yanga hapa walikuwa wanaendeleza unbeaten, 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 unbeaten. Na matokeo yake wakaja siku hiyo kwa dharau zao wakaja kafungwa na nani hawa? JF mwana bwana. Na kama ile mechi hawajafungwa Yanga mpaka leo kwa Yanga bado unbeaten. Umeona bwana.
Sawa, tuko na mzee Muchacho hapa tunazungumza kile ambacho alichokuwa anakisema kwamba kwa upande wa timu yake klabu ya Simba na pamoja na klabu ya Yanga African. Usajili ambao umefanywa kwa upande wa Simba, ukiangalia kikosi cha Simba unadhani ni eneo gani linahitajika kufanyiwa maboresho zaidi kwenye kikosi cha Simba?
Mimi sasa hivi nasema viongozi na waomba sana na mo umeona wasifanye makosa kama mwaka huu. Umeona timu yetu ina mapungufu sana. Umeona na wachezaji wengi washacheza mechi nyingi, siwezi kuwataja kwa majina, washachoka. Umeona bwana, ikiwa wao watakaa kwa makini. Mimi namkumbuka sana marehemu Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa mmoja hapo ndio anasimamia jahazi la kusajili. Kufa kwa Hans Poppe, mwana kama naona kidogo usajili pale unakwenda shakala bagala shakala bagala. Umeona, nawaomba viongozi na Mo Dewji, umeona kamati yake mwakani wasifanye makosa. Umeona, mna kipindi kizima cha kusajili wachezaji mwezi mzima. Umeona, sio tunakuja wachezaji wangapi walikuja hapa sasa hivi wamekaa tu. Umeona, wanatuumiza sisi wanachama na wapenzi, roho zetu.
Kina sawa dogo.
Umeona bwana, sisi bwana tunakaa saa nyingine, msituone tunatoka mpirani saa nyingine tunajifungia kwenye magari tunalia Simba anapofungwa. Mimi ikifungwa Simba, ikifungwa Liverpool mimi nalia. Umeona? Na watu wengine washawahi kuniona mimi pale kwenye uwanjani. Mwana wa mechi ile ya Al Ahly tuliwafunga goli moja mwaka nyuma, mimi natoka kwenye gari mpaka nachukuliwa na video nalia, sio kwa ile furaha. Umeona bwana? Sasa leo vitu kama hivyo mimi siwezi kuzungumza. Wala mimi siwezi kusema natafuta mchezaji nalete klabu. Wao wenyewe viongozi wakae kwa makini na kocha wetu na kocha msaidizi Mgunda, watutafutie bwana wachezaji wa maana wa kuweza sisi kucheza ligi ya nyumbani na kombe la Afrika. Mimi sina mengi kwa hapa, mwana nazungumza ni Muchacho baba lao. Mwana, Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Yanga pia kwenye mashindano ya kombe la washindi.
Huyo ni MZEE MUCHACHO amemaliza kwa kusema hivyo, anaitakia kila la heri Simba, anaitakia kila la heri kwa upande wa Yanga kwa michuano ya kombe la shirikisho. Mimi sina la ziada, tulikuwepo hapa maeneo ya nyumbani kwake kwa MZEE MUCHACHO, tulikuwa tunazungumza kwa yale ambayo tulikuwa tukihakikisha kukupa taarifa kadha wa kadha. Hii ni Shingo TV pamoja na Sports Update.